Hey maizangu, it's Aga Malkia and karibu sana Malkia Foods. Leo tutafundishana jinsi ya kupika mchuzi wa samaki fresh, mzuri na mtamu sana. Watu wengi wanasemaga amepika mchuzi ambao unachuruzika, lakini je, una ladha gani? Maana pia mchuzi mwepesi una raha yake na aina ya pishi lake. Hapa nina samaki aina ya sato vipande vinne, unaweza kutumia samaki yoyote yule na yuko fresh. Nina matumizi yangu mengine hapa mama mahitaji, na yenyewe nina nyanya, hoho, kitunguu maji pamoja na tangawizi. Vitunguu saumu tayari mimi ninavyo ready made kwenye friji, nitavitumia baadaye. Kama hauna utavimenya na kuviweka kwenye blender pamoja na hivi vitu vingine, na kisha tutaongeza maji. Sasa kama unataka mchuzi wako uwe mwingi utaweka maji mengi kiasi kwenye kublend, na kama unataka uwe kiasi yani mdogo utaweka maji kidogo wakati una blend hapa. Na kama hutaki pia uwe na maji kabisa unaweza ukatumia chopa kublendia ili upate tu ile paste nzito. Kwa nitaweka kwenye blender yangu na kublend mpaka iwe smooth kabisa and vizuri. So ikiwa tayari kama hivi nitatoa na nitaweka sufuria yangu hapa. Kisha nitamiminia mafuta yangu, na mafuta ninayotumia ni pure sunflower oil, mafuta ya alizeti kutoka Marina Sunflower Oil. Wanauza, wanasambaza mikoa yote Tanzania kwa jumla na rejareja. Wao wako Singida, so unapata jumla na rejareja. Sasa nitaweka kile kitunguu saumu changu, beef masala, alafu pamoja na kidonge cha supu ama season cube. Nimetumia Maggi, unaweza kutumia any brand. Alafu tutafunika tuache ipikike tena mpaka ipungue kiasi unachotaka. Kama unataka ipungue zaidi ya hapa utaacha tena iendelee kupikika. Na hapa sasa nitaweka samaki wangu kama unavyoona, alafu nitafunika niache iive tena mpaka samaki wangu waive, na pia supu itakuwa imepungua kama hivyo. So baada ya muda utaona kama hapa samaki wangu ameshaiva. Nitaongeza chumvi. Kwa nini naweka chumvi wakati huu? Ni kwa sababu kidonge cha supu kina chumvi. Ukiweka mwanzoni unaweza ukazidisha, kwa unaacha ukionja, baadaye ukiona haitoshi unaongeza. Pia nimeweka nazi sasa. So nitaweka nazi kama hivyo na nitaiacha iendelee kuchemka, kuchemka na nazi mpaka nazi iivie. Lakini pia iwe na kiasi cha mchuzi ninachotaka mimi. Sio lazima uwe mwingi kama huhitaji uwe mwingi. Kama unavyoona hapa ni tayari sasa. Kwa vile nazi ishaivia tutaiweka limao. Watu wengi wanasemaga ukishaweka nazi ukiweka limao inakatika. I think nyie wote mnaona hapa nimeweka limao tena la kutosha. Lakini nazi yangu iko pale pale haijakata, and na kwenye mboga pia inanukia vile vile. So sijajua labda ni aina ya nazi, I don't know. Kwa hiyo baada ya hapo mchuzi wangu uko tayari kama unavyoona hivi, and tayari unavutia. Jamani, ukila nao wali unaenjoy, ukila nao chapati unaenjoy, ukila nao mahamri unaenjoy. Yani think of anything ambacho unaweza ukala na huu mchuzi. Ni mzuri pia na mtamu sana. Natumaini mtakuwa mmefurahia and mtanipa feedback na enjoy. Msisahau kusubscribe jamani. Mpaka wakati mwingine. Bye dears.